Katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, kazi ndicho kigezo cha kutambulika kwa mtu na kujulikana, iwe kimwili au kiroho. Hata Mungu anajitambulisha kwa kazi. Tusingeweza kumwamini Mungu kama hakuna kazi yoyote anayoifanya kwetu. Lakini pia Biblia inazungumza juu ya uumbaji alipoumba kwenye Mwanzo sura ya 2. Ninayapenda sana yale maandiko. Ngoja niyasome leo. Mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Mstari wa 2. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba. Hakuanza kustarehe, alianza kufanya kazi. Anasema akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Yaani Mungu mwenyewe tunamtambua kwa sababu ya nini? Ya kazi.